Si ati nini, mimi niko na imagine tu venye Nepal ilikuwa, venye president alikuwa amevaa helmet kama mtu wa pikipiki na alikuwa ni president na aliogopa wananchi akavaa helmet kwa sababu ya uoga. Mimi niko na imagine huyo mzee alikimbia hivyo, lakini alikuwa anapigwa viboko mpaka kwa maji. Niambie sasa Watanzania venye wako na kiu, wameua wazazi wao, wameteka wenzao, wakishika huyo mama itakuwaje? Alafu tena Ngamia Suluhu Hassan mwenyewe mguu mmoja ni kama kiwete, anatembeanga hivi, akienda hivi kando. Wakikushika watakupiga tu design, watakupiga. Itakuwa historia kwa nchi zingine. Kama Nepal tu iliandamana siku moja, lakini ilikuwa ni kama walikuwa washaipangia mwaka mzima. Wewe niambie Watanzania wamekupangia muda gani? Wana imagine tu hata tonye tu yako tu ianguke tu hivi, hata moja okote tu, alambe tu roho ipoe. Nakwambia Ngamia Suluhu Hassan, sasa najua mahali uko unatetemeka, wataandamana ama kuna mtu atawashawishi waache kuandamana, lakini Watanzania naye wanasema tunakiwasha, hatumtaki huyu mama mfisadi, mnuka kinywa, mnuka nini? Huyo Rachel Dangote anajua mama huwa ananuka nini. Nasikianga tu kigojoli sijui nini. Nakwambia Watanzania watakunyoosha. Watanzania hakuna cha kurudi nyuma, kuandamana iko pale pale. Lazima mfisadi aende aoshe vyombo na bwana yake huyo, sijui ni bibi wangapi. Utu uko na tamaa unaoleka kwa bwana wenyewe, ni bibi wa saba.